Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tupo katika mada 25, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na somo jingine ambalo ni wajibatu alhaji, wajibu za hija. Sehemu ya kwanza ambayo tutaingia wajibu wa kwanza ni almabitu bimina, kulala Mina, ambao wanaita yaumu at-tarwiya, siku ya tarwiya ambayo inakuwa ni mwezi 8. Ndugu zangu Waislamu, almabitu bimina, kulala Mina ni wajibu, alitiyanu bihi, ni lazima kwa mahujaji wote kwenda katika sehemu hiyo, na yalzamu bitarkihi at-taubatu ila Allah ta'ala, na atalazimika kwa yule ambaye atakayeacha kulala Mina basi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin la yabtulu alhajju bimujarrad tarkihi, lakini hija yake haitobatilika na kufisidika kwa sababu ya kuacha tu huko kulala Mina. Lakini min haithu ijmal, kwa ufupi ni kwamba analazimika kulala Mina. Na yule ambaye alioacha kulala hija, kulala Mina kwa maksudi, basi na hali ya kuwa anajua hivyo, basi alaihi dam, itabidi achinje. Ama kwa yule ambaye amesahau na kughafilika, yu'dharu min ad-dam, basi atasamehewa hata hivyo kuchinja, kwa hadithi ambayo inasema if'al wala haraja, fanya wala hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu Waislamu, safari ya Mina inaanza mwezi 8 taban, mfungo 3. Mahujaji walionuia aina zote za ihram, ikiwa ni ifrad, atamattu, alqiran, wataelekea na ihramu zao huku wakileta talbia na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na dhikri na dua kuelekea katika mahema ambayo yapo Mina walioandaliwa, kila nchi sehemu yake na kila kundi sehemu yake. Hapo Mina, ndugu zangu Islam, hakuna jipya ikiwa ni mwezi wa 8, ni kusali sala dhuhuri. Watasali sala dhuhuri hapo Mina, hali ya kuwa kasran, kwa kuipunguza sala hiyo raka mbili. Baadaye ikifika la asr watasali tena raka mbili kwa sala la asr. Ikiingia maghrib kama kawaida, sala maghrib raka tatu na sala isha raka mbili kwa kuipunguza. Kila sala zenye raka nne zitapunguzwa, na hapo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na hapo vile vile ni kuleta dhikri mbalimbali na vile vile kutoa durusu mbalimbali, watapata kuwa na muhadhara mbalimbali. Basi siku hiyo itakuwa imemalizika hapo. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wataendelea kubaki katika viwanja vya Mina wakiingia hata katika mwezi 9. Kwa hivyo watapasa hapo kulala. Wakifika katika mwezi 9, mahujaji wote wataelekea katika viwanja vya Arafa na mahiramu zao, bado watakuwa katika ibada ya ihram. Watakwenda Arafa baada ya jua tu kuchomoza, na huko Arafa kama tulivyoelezea katika durusu za nyuma, kutakuwa na matendo maalumu na watasali sala dhuhuri na alasr hali ya kuwa wamezikushanya wakati wa dhuhur, na watamtaja Allah na kuleta dhikri na kuleta dua mpaka jua linazama lote, wataelekea Muzdalifa. Insha Allah tutaweza kuelezea huko. Na vile vile baada hapo Muzdalifa kulala, wataelekea tena katika mahema yao kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kulenga mawe. Kwa hivyo kulala Mina kunaweza kuchukua hata siku 3 siku 4. Kwa hivyo ni mwezi 8 Mina, halafu mwezi 9 bado wapo Arafa, wanaelekea Muzdalifa.
Halafu baadaye mwezi 10 wanaingia katika mahema yao Mina kwa ajili ya kuendelea na kufanya ibada mbalimbali ambayo itakuwa ni kulenga. Baadaye tena kushakulenga kutakuwa na swala zima la kuchinja siku hiyo hiyo ya sikukuu mwezi 10. Halafu baadaye baada ya kuchinja kutakuwa na kupunguza na kunyoa. Halafu kuna ibada nyingine ambazo zitakuja insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, suala zima la tawafu al-ifadha. Kwa hivyo mahujaji hapo watabakia katika mahema yao na kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru na kuleta tasbihi mbalimbali na kusoma Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo malazi ya Mina kwa wale ambao wenye udhuru na asbabu ambazo za msingi, basi wanaruhusiwa hata kulala sehemu nyingine. Wallahu a'lamu wa ahkam.